Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ولي الصالحين. واشهد ان سيدنا وحبيبنا وطبيبنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله واصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Alhamdulillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kadhalika kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma huu, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, siku ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuweza kutekeleza azma yetu ambayo tulikuwa tumeipanga na kuifikiria katika wiki kadhaa zilizopita, lakini ilikuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu bado, kwa sababu Muislamu hawezi kufanya lolote isipokuwa kuwafikiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukapanga mambo yako, mambo yale yakawa hayafanyiki kwa sababu Allah bado hajatia taufiki, lakini wakati Allah mwenyewe atakapokubali, basi jambo litafanyika moja kwa moja. Tumefikiria katika wiki za nyuma kadhaa sisi kuweka darsa hii ya fiqh kuhusiana na masala ya sheria yetu ya Uislamu kutoka katika msikiti wetu huu wa Jamia Busia, sehemu hii ya sehemu za bara za Western, lakini ikawa bado hatujapata taufiki ya Allah. Lakini leo alhamdulillah tumeafikiwa na Allah atujalie kwamba kikao hiki na darsa yetu hii iwe itaafikiwa kuwa na mwendelezo, itaendelea inshallah, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yenye kuleta manufaa kwa umma. Kadhalika Allah ajalie iwe ni ikhlasi kwa sababu yake, sikutaka kujulikana wala kuonekana wala kusifiwa, iwe ni jambo ambalo kitanufaisha na itakuwa ni jambo ambalo litakuwa na ikhlasi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kabla ya kuingia katika kuzungumzia masala haya ya kifiqhi ambayo ni masala muhimu, Waislamu wanafaa kuyaelewa na kuyajua, kwa sababu mtu hawezi kufanya ibada na hawezi kumwabudu Mola wake inavyotakikana, lazima ajue kwanza yanayomhusu katika dini yake. Tuzungumzie kabla ya kuanza darsa hili yetu umuhimu wa vikao kama hivi ambapo Waislamu wanajumuika pamoja kwa sababu ya kufundishana masala ya dini. Umuhimu wa vikao hivi ambao vikao hivi katika maisha yetu, katika ulimwengu wetu, ni vikao ambavyo vimekuwa haba sana, vimekuwa vichache sana, na wenye kuhudhuria na wenye kukaa katika vikao hivi wamekuwa wachache sana. Ulimwenguni, ndugu zangu, kuna vikao aina nyingi sana. Watu wanakaa kwa sababu ya biashara, watu wanakaa kwa sababu ya siasa, watu wanakaa kwa sababu ya starehe, watu wanakaa katika vikao hivi na vikao vile, lakini vikao hivi vyote ni vikao havina maana yoyote katika maisha ya binadamu.
Vikao vyenye kheri na vikao vinavyokubalika ni vikao watu wanaokaa kwa sababu ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukumbushana hadithi za Mtume Muhammad, kwa sababu ya kuelezana maneno ya maulama, kwa jumla vikao vinavyohusiana na masala ya kidini, ambapo lao Muislamu ataelewa utukufu, na ndio tukasema wacha tuanzie hapa ili watu waone vikao hivi kwanza vina ubora gani. Lao Muislamu atajua utukufu wa vikao hivi, basi hawezi kuviacha. Kuna hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaeleza utukufu wa vikao kama hivi vya kheri. Mtume Muhammad siku moja anawaambia masahaba, idha marartum bi riyadil janna fartau, mkipita katika mabustani ya peponi, the garden of paradise, mkipita katika mabustani ya peponi basi lisheni, kama vile mnyama anapopita katika sehemu ambayo ina malisho, kuna pasta, kuna manyasi green, lazima atakaa kidogo, atatulia. Hata ukampiga vipi hataki kuondoka, kwa sababu mnyama yule amefika sehemu panapomfaa, sehemu inayomfaa mnyama yule atatulia pale mnyama, hata usimfunge kamba, utamwachilia tu, atatulia pale, atalisha, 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 atakula mpaka atatosheka mwenyewe. Sasa malisho ya Muislamu ni katika vikao vya kheri. Mtume Muhammad anawaambia masahaba, mkipita katika vikao vya kheri, mabustani ya peponi, katika garden za peponi, basi lisheni. Mtume Muhammad anawaeleza masahaba kwamba vikao hivi ni katika garden of paradise, ni mabustani ya peponi. Bustani za peponi, ndugu zangu, ni vikao hivi ambavyo katika maisha yetu vimekuwa haba. Mashekhe wako, maulama wako, lakini wasikilizaji na wakaaji hawako. Lakini lau umma utatoka kule nje, unawaona wameenea katika vikao vingine visiokuwa hivi, katika mavikao vya starehe, wa kumkosea Allah na kumuasi Allah na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Lakini vikao kama hivi watu wengi hawawezi kukaa, na iwapo Allah wewe amekuchagua na akakujalia ukaweza kubaki katika vikao vya kheri kama hivi, mshukuru sana Allah. Kama wewe mwanamke uko nyumbani ukaweza kuacha shughuli zako ukaweza kuvisikiza vikao kama hivi, mshukuru sana Allah, kwa sababu ni vikao vyenye faida kubwa na kheri kubwa. Mtume anawaambia masahaba, mkipita katika mabustani ya peponi basi lisheni, kama vile mnyama anavyopita katika sehemu ambayo kwamba ina manyasi green mazuri mazuri anayoyapenda, apiti yule mnyama. Kwa hivyo usipite, usipate Muislamu hata siku moja katika maisha yako kikao watu wamekaa msikitini cha kuelezeana maneno ya dini, wewe ukaondoka, isipokuwa una dharura kubwa ambayo lazima uende ukaifuatilia. Masahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama riyadul jannati ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hivi vikao vya peponi, mabustani ya peponi ni yapi? Ni yapi haya mabustani ya peponi? Sasa masahaba hawaelewi lugha ambayo Mtume Muhammad anaitumia, mabustani ya peponi. Najua pepo, mabustani yanapatikana mtu akiingia peponi. Hapa ulimwenguni mtapataje ya Rasulullah mabustani ya peponi? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, hilaqu dhikri, ni vikao ambavyo kwamba watu wanakaa kwa sababu ya kukumbushana maneno ya Allah. Unapopata watu wamekaa wanasoma Qur'ani, hiyo ni hilaqu dhikri, kikao ama mkusanyiko wa kumtaja Allah. Ukiona watu wamekusanyika wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko ni kikao cha kumtaja Allah. Ukiona watu wamejumuika wanazungumza mambo ya dini ya kisheria kama hili darasa letu, iko ni kikao cha kumtaja Allah. Ukiona watu wamejumuika sehemu moja katika msikiti kwa nia ya kunasihiana na kuendeana, iko ni kikao ambacho kwamba ni cha kumtaja Allah. Ukiona watu wamekaa wanafundishana, wameshika vitabu wanafundishana, iko ni kikao cha kumtaja Allah. Chochote ambacho unakiona kinakuelekeza kwa Mwenyezi Mungu na watu wamekaa, hiyo ni hilaqu dhikr, ni mkusanyiko, ni kikao cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikao hiki ndio amekiita kwamba ni vikao ama ni mabustani ya peponi. Kwa hivyo, kwanza ndugu zangu, tuelewe katika hadithi hii ya kwamba vikao kama hivi vinavyopatikana katika maisha yetu vya kheri ni katika vikao ambavyo vinatambulika kama mabustani ya peponi. Ukitaka kutafuta mabustani ya peponi katika ulimwengu huu, wewe tafuta mahali watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lengine, vikao hivi ndio urithi pekee ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuacha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaacha mali ya kurithiwa, hajaacha majumba, ameacha elimu kwetu sisi, na hii ndio kazi ya mitume. Na Mwenyezi Mungu akawapa majukumu maulama wanavyuoni wa Kiislamu kufanya kazi ya kuieneza elimu iliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema Mtume Muhammad katika hadithi, akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya, wakirimuni wanavyuoni kwani wao ndio warithi wa mitume. Wao wamerithi elimu ya mitume, wao wamerithi kazi ya mitume. Mtume akasema, faman akramahum faqad akrama Allah wa rasulahu, mwenye kuwakirimu wanavyuoni na kuwaheshimu, basi huyo amemkirimu na kumheshimu Allah na mtume wake. Kwa hivyo ikawa kwamba ni kazi ya maulama wanavyuoni, sio sisi eh? Sisi wanafunzi katika ilmu twajifunza bado na sisi tutabaruku na yale ambao maulama wameacha kujaribu kuyaeleza, lakini wale maulama wakubwa wanavyuoni, scholars, clerics, ambao wamefanya kazi kubwa katika dini, hawa jukumu lao wamepewa kurithi elimu ya mitume. Bali Mtume Muhammad akasema, innal ulamaa lam yuwarathu dinaran wala dirhama, al-anbiya'u la yuwarathun. Mtume alisema mitume hawarithiwi mali na mitume hawajaacha dirham wala dinari ya kurithiwa, hawajaacha pesa, hawajaacha mali, hawajaacha majumba, hawajaacha chochote. Bali Mtume anasema man taraka malan faliwarathatihi, atakayeacha mali anawaachia warithi wake. Lakini waman taraka dina fa alayhi, dini ni jukumu langu mimi, si mali. Kwa hivyo ikawa, ndugu zangu, vikao vya elimu kama hivi ambapo vinafanywa katika ulimwengu katika sehemu yoyote, vikao hivi ni urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, ambaye jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr. Abi Huraira siku moja alitoka msikitini kama hapa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatembea sehemu nje, huku nje akapata vikao vya biashara, vikao vya starehe, vikao watu wamekaa vikao tofauti tofauti huko nje. Akawaambia Abi Huraira, nyinyi watu mko wapi na urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nyinyi mmekaa huku mnafanya biashara, mnakaa vikao vya kupiga siasa, vya kudanganyana, vya starehe. Nyinyi mbona mumeacha urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Abi Huraira anawaambia msikitini kuna urithi wa Mtume unagawanywa. Watu maneno haya kidogo hawakuyaelewa. Lengo la Abi Huraira lilikuwa ni gani? Radhiallahu anhu. Watu wakaacha vikao. Kama watu mtu aseme hapa, jamani, nimekaa nje hapa, Jamii ya Busia kuna tajiri amekuja hapo, yuwagawanya kila Muislamu 100,000 moja, uangalie msikiti kama utatosha. Wallahi hata si 100,000, 1,000 moja. Kuna ndinga imesimama hapo, gari la nguvu, kuna bosi ameingia, walioko msikitini wanagawanywa pesa. Hakuna pesa, kutoa ni mfano. Watu utaona vile watakapojazana msikitini, kwa sababu binadamu wameumbwa kwa tamaa ya pesa, tamaa ya vitu, tamaa ya mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekasiri, ndugu zangu, hizi vitu anavionyesha thamani yake hapa mbele ya macho, lakini dini na kheri Allah ameificha. Unapoambiwa vikao hivi vina kheri, unaangalia ni kheri gani bana? Yaani mimi nimeacha shughuli zangu pale nje nikae msikitini, kwa sababu unaona zamani ya kwenda pale nje. Lakini Allah ameleta mtihani wa kuficha hizi kheri, thawabu zake amezificha, na lao angezionyesha hivi, misikiti ingekuwa haitoshi, misikiti ingekuwa haitoshi, watu wangejazana pomoni, ingebidi kujengwa misikiti mikubwa mikubwa bana, eh? Lakini Allah ameficha. Kwa angalia nani ambaye ataamini ghaibu na atakubali kwamba naam, kuna malipo makubwa Allah ameandaa. Ndio kuna mambo mengine ndugu zangu, wewe kwa katika akili yako hayaingii. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tanqusu sadaqatun min mali, ma naqasa sadaqatun min mali. Sasa hadithi hii kwa mfano, Mtume anasema sadaka haipunguzi chochote katika mali. Wewe Muislamu, haya maneno yanakuingia akilini? Sheikh Muzammil, ukiwa na shilingi 100 ukitoa 50 itabaki ngapi? 50. Utakuwaje 50? Sadaka haipunguzi na imepungua. Naelewana ndugu zangu? Haya ni mambo Allah ameyaficha chini ya behind the scene, eh? Behind the veil, chini ya pazia, huwezi kuyajua kirahisi rahisi mpaka Allah akufahamishe. Naam, sadaka haipunguzi chochote katika mali, kwa sababu 50 utakayompatia ndugu yako kumsaidia iko kwenye akaunti, imepungua. Kilichopungua ni kile ulichotumia wewe. Na huu yana haya ndio alikuwa Mtume Muhammad akiwafunza masahaba zake. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alifika nyumbani. Alipofika nyumbani kwa mke wake Aisha radhiallahu anha, ikawa kuna sadaka, mfano ni ya mbuzi, ni ya nani. Mtume salama amechinja. Alipomaliza kuchinja akagawanya ile sadaka, akagawanya, akagawanya, akagawanya. Shtukia hivi bwana amejisahau bwana. La, mmoja katika wake zake alichinja akagawanya sadaka, akagawanya, akagawanya mbuzi yule, akabakisha miguu, miguu peke yake, miguu ya mbuzi ndio ikabaki nyumbani. Mtume salama alipofika, alipouliza kuhusiana na nyama, vipi, iko wapi? Ule mke wake ni Aisha na mwingineo akamwambia Rasulullah, tumegawanya tumegawanya mpaka tumebakisha miguu peke yake, miguu peke yake. Wewe mke wako achi uchinje mbuzi agawanya, abakishe miguu, mwambie mume wangu, wallahi tumegawanya kwa maskini mpaka nimesahau na mboga yetu. Salama, talaka inatoka siku hiyo hiyo, on the spot, wanaposema hapo kwa hapo, talaka itatoka hapo kwa hapo. Na ndio kweli ndugu zangu, sisi tuko hivyo, au wasemaje? Ah, salala, mbuzi mzima bakisha miguu, kapeleke kwenu hiyo miguu, utatukana mpaka wazazi wake maskini. Wewe hujielewi bwana, mwanamke gani wewe, una adabu wewe, hujielewi, huna imani. Lakini Mtume Muhammad alipofika nyumbani sallallahu alaihi wasallam, mwalimu bora kuliko walimu wote ulimwenguni, alipomsikia mke wake anamwambia imebaki miguu peke yake, Mtume salama akamwambia basi hiyo miguu ndio haikubaki, Miguu ndio. Kwa nini ya Rasulullah? Amwambia naam, hii miguu tutakula wenyewe, sababu gani tutapata? Lakini yule mbuzi wote ambaye kwamba umemgawanya kwa majirani na kwa Waislamu kama sadaka, yule ndio amebaki, kwa sababu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kwa sababu lolote la kheri utakalolifanya limewekewa akaunti yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa haya ni mambo ndugu zangu, mpaka ufahamu wa hali ya juu. Mimi nina 100 natoa 50, nabaki na 50, unaambia sadaka haipunguzi mali? Naam, haipunguzi, kwa sababu ile 50 yako uliyotoa kumpatia ndugu yako ndio imebaki kwenye akaunti, lakini 50 unakwenda kula sambusa wewe, imeisha, umekula mwenyewe. Sasa ndugu zangu, Abi Huraira radhiallahu anhu, kwa ufafanuzi kidogo, tujatoka kwenye mada. Abi Huraira alipozunguka anawaambia watu, bwana, mumeacha urithi wa Mtume Muhammad, nyinyi mapambana na mabiashara huku nje na kwenda mbio, kimbilieni msikitini, kuna gawanywa urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivyo nilivyosema, watu waambiwe jamii ya Busia, jamaa, kuna tajiri amekuja, pesa za gawanywa huko jamaa, hata si pesa, unga zima tunaunga, watu watajazana. Kwa hivyo ndugu zangu, watu wakatoka mbio, wakaacha mabiashara, wakaacha shughuli zao, wakaacha maskani zao, wakakimbilia msikitini. Wao katika fikra yao urithi wa Mtume Muhammad ni nini? Labda kuna kanzu, kuna kiatu, kuna nywele, kuna vitu gani baba? Lakini Mtume Muhammad vitu vyake vina thamani. Walipofika pale, wanapata watu wamekaa wanafundishana kheri. Kuna kikao cha Qur'ani, kuna kikao cha hadithi ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kikao cha kufundishana hadithi, sira, yaani vikao vya kheri tofauti tofauti. Watu wakashangaa, wanamuuliza Abi Huraira, Abi Huraira, kwani wewe umetuambiaje bwana? Wewe umetuambia kuna urithi wa Mtume Muhammad, tumekwenda sisi hatujapata urithi, hatujapata chochote cha kurithi. Kwani watu walikuwa wameshagawanyana kitabu zimeisha? Abu Huraira akawauliza swali, kwani nyinyi mliona nini mlipokwenda kule? Wale watu wakamwambia, ya Abu Huraira, sisi tumeona watu wamekaa vikao tu vya dini, wanazungumza dini kama hiki kikao chetu. Abi Huraira akamwambia, huo ndio urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kwamba tafuta nini? Pesa, mali, title deed za mashamba na ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameacha urithi ni elimu. Sasa Muislamu, unapoacha vikao kama hivi vyenye kheri, ukawa hauvijali, hauvitambui, unaona afadhali uende ukaangalia habari, ukajua siasa yaendelea vipi Kenya, nani amemtukana nani, nani amemtusi nani, siasa ziko vipi, nani amesema nini, ama ukae kwenye vikao vyako vya starehe ambavyo vinakuharibia muda wako, basi utakuwa umepoteza urithi mkubwa, urithi mkubwa kushinda kurithi majumba, kushinda kurithi ardhi, kuliko kurithi magari na kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, vikao hivi ni katika vikao ambavyo kwamba ni urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio urithi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mtume wake kutuletea, na mtume akaondoka akatuachia urithi huu. Ndio mtume akasema, mitume hawarithiwi dinari wala dirham, hawarithiwi pesa wala mali, wa innama, hakika si lingine, mitume wanarithiwa elimu, wanarithiwa dini. Faman akhadha alilma faqad akhadha bihadhin wafiri. Mtume akasema mwenye kupata elimu ya mitume na dini ambayo mitume wameiacha, basi huyu amepata fungu kubwa katika maisha yake, the big portion akona.
Sisi maneno haya tunaona kufaulu, ndugu zangu, katika maisha ni kumiliki ulimwengu, majumba, magari, ardhi, utajiri na biashara makubwa. Katika mbele ya Mwenyezi Mungu hizi vitu havitambuliki, ndugu zangu. Elimu ukipata, umepata sehemu kubwa katika maisha yako duniani na akhera. Kwa ndugu zangu, vikao hivi ni vikao vya kheri kubwa sana, ambapo wallahi sisi Waislamu tunatakikana tujae katika vikao hivi, tuache shughuli zetu, tuache kazi zetu, tuache maskani zetu, kwa sababu ya kuchukua urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, vikao hivi katika ubora wake na faida yake ni katika vikao ambapo kwamba ni sababu ya kusamehewa makosa. Wataka kusamehewa makosa Muislamu, wataka Allah abadilishe mabaya yako ayafanye mema, hudhuria kwenye vikao vya kheri kama hivi. Mwanamke ukiwa nyumbani hauwezi kuhudhuria hapa, juu kwamba tunao upande wa wanawake, lakini huwezi kuhudhuria hapa, acha shughuli, sikiliza kwa utulivu vikao kama hivi, maneno ya Mwenyezi Mungu, utapata thawabu kubwa. Zima TV, ondosha mahabari, ondosha mataarabu, ondosha mangoma, ondosha nini, kaa mahali utulie, usikilize kwamba msikitini kila Jumamosi na Jumapili tuna darsa ya fiqhi ya kuzungumzia masala ya kidini ya dini yetu ya Uislamu. Hebu nisikilize mimi, utapata thawabu kubwa sana. Ndugu zangu, kwa nini tunasema vikao hivi ni sababu ya kusamehewa makosa? Kwa nini tunasema vikao hivi ni sababu ya kusamehewa makosa? Tunasema hivyo kwa sababu, ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema, hadithi mrefu na tutamalizia hadithi hii, nafikiri itakuwa wakati nao umekamilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba inna lillahi malaikatun sayyaratun fudla, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika wa ziada wenye kutembea katika ardhi kama magari yanavyotembea huku na huku. Allah ako na angels, ako baadhi ya malaika who are moving around the world, ambao wanatembea katika kila sehemu ya ulimwengu. Their main duty ni kufanya nini? Jukumu lao kubwa ni kufanya nini? Ni kutafuta vikao vya kheri kama hivi. That's the obligation, the duty they were given by Allah. Hilo ndio jukumu ambalo hawa malaika wamepewa na Allah. Hawana jukumu lingine wao. Malaika wako wengi ndugu zangu. Malaika hakuna anaojua idadi yao isipokuwa Allah, hakuna anayejua idadi yao. Lakini kuna malaika Allah amewaweka hawa, jukumu lao ni kutafuta vikao vya kheri. Vikao kama hivi tumekaa, yule kwamba utaona poteza muda wangu, wakati wangu, lakini wallahi hivi ni vikao ambavyo vinahudhuriwa na malaika. Angalia Mtume Muhammad sallam anasemaje kuhusiana na ubora wa vikao hivi. Anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa haffathum almalaika wa nazalat alayhim illa nazalat alayhim as-sakina wa haffathum almalaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Mtume Muhammad anasema hawajajumuika watu katika nyumba yoyote miongoni mwa majumba ya Allah, ambayo ni misikiti, wakawa wanasomeana kitabu cha Allah, wanafunzana na kufundishana yaliyomo ndani yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza huwateremshia utulivu. Kwanza wanapata utulivu unaotoka kwa Allah, na utulivu ukipatikana unakuwa na utulivu wa moyo. Allah anasema huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah ndio anayoteremsha utulivu Katika mioyo ya waumini, ili liyazdadu imanan, ili izidi imani maa imanihim, pamoja na imani yao. Waumini wanapopata utulivu inakuwa sababu ya imani zao kuzidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndugu zangu, vikao kama hivi tukihudhuria, kwanza tunateremshiwa utulivu unaotoka kwa Allah. La pili, malaika wanatufunika na mbawa zao, illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma. Mtume sallam anasema wanafunikwa na rehma ya Allah. Rehma ya Allah inawafunika watu wanaokaa katika vikao vya kheri kama hivi. Wahafathum almalaika, malaika wanawafunika kwa mbawa zao. Sisi hapa tumefunikwa na mbawa za malaika, viumbe watukufu, wanaridhia katika yale ambayo tunayafanya. Kwa nini wasiridhie hali ya kuwa wao ndio jukumu lao wamepewa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala? Lengine, wadhakarahum Allahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu anawataja watu hawa mbele ya malaika ambao ni viumbe vitukufu. Hadithi hii tutakayosoma nyingine itatufafanulia maneno haya. Kwa Mtume alipotuambia hakika Mwenyezi Mungu ana malaika wanaotembea ambao ni wa ziada, malaika hawa kazi yao yabtaghuna majalisa dhikr, wanatafuta katika ulimwengu vikao watu wamekaa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jukumu lao. Wakipata vikao kama hivi, faidha wajadu qaadu ma'ahum, wakipata vikao hivi wanakaa pamoja na wale waliokaa. Wakipata tu vikao namna hii, na wao malaika wanatulia pale, hawaendi huku wala huku, wanatulia, wanatulia, darsa inaendelea. Kwa mfano kama yetu, Allah ajalie ina ikhlas kwa sababu yake. Kikao kikimalizika cha kheri, malaika wale wanarudi mbinguni, wanapanda mbinguni. Wanaporudi mbinguni, fayasaluhum Allah wa huwa a'lamu bihim, Mwenyezi Mungu anawauliza swali hali ya kuwa yeye Allah anawajua zaidi, kwa sababu amewaumba na anajua jukumu lao. Lakini Allah anawauliza swali kwa sababu kuthibitisha, anataka kuthibitisha jambo fulani kwa malaika. Allah anawauliza min aina jitum, nyinyi mmekuja kutoka wapi? Ni malaika wangu, mmetoka wapi? Ambia Rabbi, jina min ibadin laka yusabbihunaka wa yahmadunaka wa yastaghfirunaka. Rabbi, tumekuja sisi kutoka kwa waja wako ambao wanakusabihi, wanaleta dhikri subhanallah, wanakuhimidi, wanaleta alhamdulillah, wanaomba msamaha, wanafundishana dini, wamekaa katika vikao vya kheri, wamekaa katika vikao vyema. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza wa mimma yasalunani, watu hawa wananiomba nini? Malaika wanaambia ya Rabbi, wanakuomba pepo yako ya Rabbi. Hawa watu kazi yao wamekaa maskini na unyenyekevu na unyonge katika vikao kama hivi ambapo labda katika macho ya wengi vinaonekana vikao havina maana, lakini lengo lao wanakuomba pepo yao, wanakuomba pepo. Malaika wanatoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawauliza wa hal ra'aw min ahli jannati, hawa watu washaiona pepo yangu? Pepo ya Allah ndugu zangu si mchezo. Pepo ya Allah si mchezo ndugu zangu. Allah katika hadithi al-Qudsi anasema kwamba nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo ndani ya pepo hakuna jicho limewahi kuona wala sikio kusikia wala kuwaza katika moyo wa binadamu yeyote yule, yaani hata imagination. Kuna wale wa fantasy, si ndio? Kuna ule ulimwengu wafikiria vitu ambavyo si real, si vya ukweli, sio? Unaweza kuimagine kitu fulani fulani, yaani pepo ya Allah hata imagination ya akili yako haiwezi kubeba. Pepo ya Allah hata kuimagine huwezi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Pepo hii imeandaliwa. Malaika wanaambia Rabbi, wanakuomba waja wako pepo hii ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anawauliza, pepo yangu waishaiona? Malaika wanamjibu, ya Rabbi, hawajawahi kuona pepo yako. Mwenyezi Mungu anawauliza, lau wangeona pepo yangu angekuwaje? Malaika wanaambia, ya Rabbi, wangezidisha kufanya matendo mazuri, wangezidisha kukuomba, wangezidisha kuja katika vikao vya kheri. Mwenyezi Mungu anauliza swali lingine, wa mimma yastajiruna, kwangu mimi wanajilinda na nini hawa watu? Malaika wanamjibu, ya Rabbi, wanajilinda wewe na wewe kutokana na moto wako. Mwenyezi Mungu anawauliza, hawa watu wameshawahi kuona moto wangu? Malaika wanamwambia, ya Rabbi, la la la, bado hawajawahi kuona moto wako. Mwenyezi Mungu anawauliza swali lingine, lau wangekuwa wameuona moto wangu wangekuwaje hapo watu? Malaika wanamjibu, ya Rabbi, wangeuona moto wako wangezidisha kujilinda na kujiepusha na moto wako ya Rabbi. Kila kitendo ambacho angeona Muislamu kwamba hiki kitanitumbukiza ndani ya moto na kunitia motoni, angeepukana nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho wa kikao chake na malaika na mjadala wake na malaika, Mwenyezi Mungu anawapatia malaika ushahidi, anawaambia ishhadu anni qad ghafartu lahum, malaika wangu pokeeni ushahidi nyinyi, malaika wangu nyinyi ndio mashahidi. Kama vile wewe unamwambia mwenzako Shafi, kuwa shahidi bwana, sema kuwa shahidi ya Mungu, mtu bwana alinifanyia hivi na hivi. Allah mashahidi wake ni viumbe watukufu malaika. Anawaambia kwamba malaika wangu nyinyi kuweni mashahidi kwamba mimi Allah nimewasamehe watu hawa. Sasa wewe Muislamu kuja kwenye vikao vya kheri hivi na kukaa maskani kule ukapiga madude yako na balaa zako, wapoteza muda. Ndio maana tunaishi pamoja ndugu zangu, lakini tukiondoka ulimwenguni tutatoka hesabu tofauti. Utaona mwenzako aishi na yeye, wafanya kazi na yeye, wala na yeye, watembea naye, lakini amekushinda, yuko mbali, kwa sababu yeye alijielewa, yeye alijifahamu, yeye alijua lengo la kuumbwa. Wewe ukajisahau, ukakosa kujua mwelekeo, ukaona ulimwenguni kustarehe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wikendi si siku ya kukaa kwenye madarasa bwana. Wikendi ni siku ya kukaa kwenye vikao vyetu vya starehe. Tumehangaika wiki mzima tukifanya makazi kutafuta pesa, na we are in end month, tushamaliza mwezi, tumepata mishahara, ni wakati wa kujistarehesha. Ukaelewa hivi wewe, kumbe unapoteza Muislamu, kumbe unafeli Muislamu. Malaika wanapewa ushahidi na Allah, ya mashahidi, malaika wangu shuhudieni kwamba mimi hawa watu nimewasamehe. Tena si msamaha tu, sikiliza tena, mtoke ushahidi mwingine, wabudilat sayiatuhum hasanat, yale mabaya yao yamebadilishwa yakafanywa ni mema. Mabaya uliyoyafanya, na ile alishangazi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kubadilisha vitu. Allah katika Surat Al-Furqan anatuambia vipi? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anasema isipokuwa yule atakayerudi nyuma akatubia kwa Allah akaamini na akafanya matendo mazuri, basi hao, Allah anasema hao wenye kufanya hivyo tutawabadilishia mabaya yao tuyafanye mema. Na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma Allah, kwa sababu Allah yeye mwenyewe ni mwenye kusamehe na Allah ana huruma, hashindi kutusamehe na hashindi Allah kubadilisha mabaya yetu akayafanya mema. Utapata wapi mambo haya ndugu zangu? Utayapata unapohudhuria vikao vya kheri kama hivi, sehemu yoyote, si lazima jamii ya Busia.
Wala si lazima Busia, sehemu yoyote katika ulimwengu, sehemu yoyote katika ulimwengu ambao utapata watu wamekaa kwa sababu ya kheri, vikao vizuri kama hivi, wewe Muislamu jitahidi uwepo. Malaika watakaposikia hivi watamwambia ya Rabbi, walakin fihi rajul. Malaika wanamwambia Rabbi, kuna mtu fulani nia yake haikuwa kukaa darasani, haikuwa kukaa kwenye kikao kile. Huyu mtu alikaa pale kwa sababu ya mambo yake mengine, labda kuna jamaa anamsubiria pale, na jamaa amekaa hatoki, amekaa msikitini ametulia. Sasa ikabidi afanye nini? Hana la kufanya, akae amsubirie. Ama kuna mtu alimwambia nisubirie hapo msikitini naja. Kwa hivyo yeye akajipata ameingia msikitini amekaa, kumbe yeye amsubiri mtu. Anatarajia hapa sote akutane mwenye nia hiyo, kila mtu amekaa kwa nia njema kwa sababu ya kheri. Lakini huyo mtu labda ameingia msikitini akatulia akakaa, kwa sababu mwenzake amemwambia, wajua jamii ya Busia, najua, hebu nisubirie hapo, nafika saa hii nikuone, labda kuna dili, sio kuna biashara, kuna kazi fulani, kuna pesa. Jamaa ikabidi acha niingie msikitini kabisa nikae nikasubiri. Bi maana yule jamaa akifika tu huyo yuenda zake. Kwa malaika anaambia Rabbi, kuna fulani hapa, kuna mtu fulani hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia la, huyo pia fulani ambaye ameingia pale hali ya kuwa nia yake ni nyingine, nia yake si darsa, nia yake ni kusubiri wenzake, huyo pia nimemsamehe, huyo pia nimemsamehe. Allah anambia kwa nini? Allah anamwambia malaika, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Allahu akbar. Hawa ni watu ambao mwenye kukaa na wao pamoja hawezi kuwa mbaya, hata kama amekuja na nia zake nyingine. Utapata wapi ndugu zangu? Ndio maana nikasema ndugu zangu, haya kuyafahamu yataka Muislamu mwenye bongo na moyo na ufahamu wa hali ya juu, kwa sababu ni mambo Allah ameyaficha, ni mambo Allah ameyaficha ndugu zangu. Allah angekuwa hizi thawabu na hii misamaha ameiweka waziwazi open, basi wallahi tungejazana katika kila kikao cha kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, kufungua sisi darasa yetu ya kifiqhi hii, tumependa kwanza kuanzia na kueleza utukufu wa vikao hivi vya kheri, ili Muislamu unapoamua wacha nikae baada ya maghribi Jumamosi na Jumapili mpaka Isha, 1 hour, wallahi 1 hour. Sisi tutatumia muda gani ndugu zangu katika mambo yetu ya kilimwengu ya ulimwengu? Just unatoa 1 hour kwa sababu ya Allah, faida yote ni yako. Allah hata hahitaji kama saa moja, saa moja hiyo unasamehewa makosa, saa moja hiyo unabadilishwa mabaya yako yakafanywa mema, saa moja hiyo Allah anakupenda na kukusifu. Hiyo saa moja tu uliyotumia. Kwa ndugu zangu, tukaona tuanze darasa yetu ya fiqh inshallah kwa kuelezea masala ya vikao vya kheri kama hivi. Vile imebaki kama dakika 10 tusali salatul isha tuadhini, na tuliahidi kwamba tutakuwa ni kikao ambacho ndani yake tunatoa nafasi ya maswali kwa Waislamu katika masala ya kidini, maswali ambayo tutaendelea kuyajibu inshallah. Hata baada ya kuadhini tutaendelea kama yako kwa dakika chache kiasi, kisha tufunge hii darsa. Tukutane kesho inshallah katika mwendelezo wa kuanza sasa kitabu chetu hiki cha kueleza masala ya kifiqh. Kwa hivyo inshallah, kama kwa dakika hizi kuna Muislamu atakuwa na swali lolote katika masala ya kidini, basi inshallah tutakaribisha, tutatumia hii mic ya Sheikh Zamyl kwa sababu ya kusikiwa swali lako katika channel yetu hii pendwa ya Zamyl TV inshallah. If there's any question, my brother there, even you can ask in English, there's no any harm. Any question pertaining Islamic religion, inshallah. Ndugu yetu huyu ni ndugu yetu ambaye amesilimu si kitambo inshallah. Yeye ni Msudani asili yake.
Ako hapa kwetu alhamdulillah, na amependezwa na Uislamu na ndio tunamkaribisha atuulize maswali, na ana bidii ya kusoma dini na ana bidii ya kufuatilia dini alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amwafikie inshallah na amdumishe katika dini hii. So ask any question you have inshallah.
It's okay. Actually, I don't have much question to ask, but I just have only small things to know, because what we call Islam has a lot of ways.
Yes. Naam.
It has a lot of ways. Like me, I'm still new in it, and I don't know it very well.
Ndiyo.
Could it be possible for me to know how to pray? Because my aim is I want to be a full Islam. By the time I go back to my place, I will also put a mosque like this one, and I have to be an example to my fellow brothers who are still behind.
Mashallah. Mashallah.
And I also pray hard that if I know by the time I go there, because there are also some mosques there, I wish I have to be also a leader. One day I have to lead the prayers, like on Friday.
Mashallah. Mashallah.
That's why I wanted. I just want to appeal to you people. You guide me necessary, and I have to at least gain something before I left Busia, so that it will be a history also.
Inshallah, inshallah. Mashallah. Mashallah.
And thanks.
Okay, mashallah. Thank you, bro. Thank you, bro. Barakallahu fik. Nafikiri ndugu zangu, ndugu yetu ni pendekezo tu, si swali, kwa sababu yeye ni mgeni katika Uislamu na ni ndugu yetu kutoka sehemu za South Sudan, ako hapa, ndio maana unaona lugha anatumia ni Kiingereza. Alhamdulillah, sisi tunamwelewa kiasi. Anasema kwamba anachotaka ni Uislamu tu wamsupport katika kuendeleza Uislamu na kumsaidia katika kujua Uislamu. Watu wanaoingia kwenye Uislamu, ndugu zangu, wana bidii zaidi na juhudi zaidi ya kuutetea Uislamu na kuujua Uislamu kuliko sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu. Uislamu sasa hivi unatetewa na kudefendiwa na wenye kuingia katika Uislamu, na kila leo watu wanaingia katika Uislamu. Wallahi, sisi tunakuwa katika malive TikTok, unapata mtu anakuja anasilimu, anakuja mtu anasilimu, anasema nimefurahi na Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ndugu zangu unaenea na unadhihiri na kila mmoja anaukubali. Kwa hivyo sisi, anasema ndugu yetu, tuzidi kumsaidia katika kumfundisha Uislamu ili atakaporudi Sudani na yeye Allah akimwafikia, mambo yake akiwa mazuri, naye ajenge msikiti wake, awe ni imamu pia, na inshallah hilo bila shaka tutalikatia chini na tusaidiane inshallah ndugu yangu. So we are going to give you any support you need inshallah for you to fulfill your aim inshallah. Sawa. Na dakika 5 baki kama kuna swali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nitauliza maswali mawili tu.
Inshallah, haina shida.
Swali la kwanza, naomba kwa ufupi unieleze sifa za Mwenyezi Mungu kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Swali la pili, umetaja malaika ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu alivyoviumba
Naam. Naam.
na vina kazi maalum yenye Mwenyezi Mungu amewapa.
Naam.
Pia naomba kwa unyenyekevu vile vile unipe sifa zao jinsi walivyoumbwa, waliumbwa kwa matirio gani haswa kwa mujibu ya Qur'an.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Maswali haya ufafanuzi mkubwa inshallah, na inshallah katika durusi zetu tutakuwa mara nyingine tunazungumzia masala kama haya inshallah kuyafafanua. Lakini kwa ufupi, Mwenyezi Mungu ana sifa nzuri sana na majina mazuri mazuri, yaani yale majina ya Allah yote unayaona ni sifa zake Allah.
Na ni nyingi sana, takriban 99. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ana majina 99, na Allah mwenyewe katika Qur'an anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, wazungu wanaita beautiful names of Allah, ama wanaziita attributes of Allah. Yani hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu nyingi sana, ambazo kila sifa inasimama yenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haifanani na yeyote. Allah ana sifa ya Ar-Rahman. Ar-Rahman yeye ana huruma kwa kila mmoja. Hapa ulimwenguni utapata watu wanamuasi Allah na kumkosea Allah, lakini Allah hawafanyi lolote. Hii ni Ar-Rahman. Allah ni Ar-Rahim. Yeye siku ya Kiyama atawarehemu wale wazuri peke yake. Na ndio Qur'ani inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamwambia Nabii Isa alayhi salam, Jesus, ataambia Isa, hivi wewe ndio uliwaambia watu wa nifanyieni mimi na mamangu miungu asiyekuwa Allah? Wewe Isa uliwaambia watu maneno haya? Mwenyezi Mungu, hii ni Qur'ani, si maneno yangu, katika Suratul Maida kama sitakosea. Mwenyezi Mungu anamuuliza Nabii Isa siku ya Kiyama, atamuuliza hivi, Isa, wewe ndiye ambaye kwamba uliwaambia watu wakufanyia wewe na mamako ni miungu? Bwana Isa atakataa, ndio Rabbi, mimi sijasema hivi, mimi sijasema hivi. Unajua nilichosema mimi, niliwaambia walikuabudu wewe Allah, na nilipoondoka ulimwenguni nikapaa mbinguni, wewe Allah ulikuwa ni shahidi, ulikuwa unajua wanachokifanya. Kisha atawa Allah Isa alayhi salam, kwa sababu yeye ni mtume, atawataka kuwaombea watu wake, anawaambia Rabbi, ukiwaadhibu hawa ni waja wako, sawa, wewe una khiari, na ukiwasamehe basi Allah wewe ni mshindi tena una hikma. Mwenyezi Mungu kuthibitisha kwamba siku ya Kiyama ni Ar-Rahim, atawahurumia wazuri peke yake, atawaambia hadha yaumu yanfau sadiqina sidquhum, leo ni siku ambayo wa kweli ukweli wao ndio utawafaa. Tumeelewana ndugu yangu? Kwa hivyo Allah ana sifa nyingi, hatuwezi kuzieleza kwa muda huu. Kwa dakika chache kabla ya kuadhiniwa, malaika ni viumbe watukufu wa Mwenyezi Mungu. Swali langu la pili kwa la malaika. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, light. Ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, laisu bidhukuri wala inathi. Yani wazungu anasema they are neither male nor female, si wanaume si kudra ya Mwenyezi Mungu. Malaika si kama sisi. Malaika hawali, hawanywi, hawaoi, hawazai, yaani hawana maumbile yetu kama sisi. Wao ni tofauti na sisi. Wao chakula chao kila siku ni kumsabihi, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah, kumsujudia Allah. Hilo ndio jukumu lao pekee, na kazi yao nyingine ni hii. Tumesema hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wao hawana sifa ya kumwasi Allah. Wao wakiambiwa na Allah kutekeleza jambo, sisi waweza kuambiwa uswali hauswali, waweza kuambiwa usizini wazini. Tuna hisia fulani tumepewa sisi. Sisi tunahitaji wanawake kuoa, mwanamke ana hivyo na kadhalika. Ndugu zangu, kwa hivyo inshallah, haya ndio maswali mawili ambayo ndugu yetu na ufafanuzi mkubwa sana, lakini inshallah katika vikao vyetu vingine vitakavyotangulia mbele na mbeleni, baada ya kuzungumza masala ya kifiqhi, tukipata nafasi zaidi tutakuwa tunayafafanua masala haya. Kwa hivyo inshallah, kulingana na wakati, naona muda wa salatu ya isha umefika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina istami'u alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.